Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapendwa na watazamaji wa kipindi hichi, kipindi cha historia kuhusu mpira wa Mombasa na vitongoji vyake ama pwani nzima kwa jumla. Leo tumechukua fursa hii kuleta matangazo haya moja kwa moja kwa njia ya video kama mnavyoona hapa, ili tutoe taarifa ambayo ni muhimu sana katika programu yetu kama hii. Kama mjuavyo, tumesema kwamba tulichelewa sisi kukusanya historia na wamekufa waliokufa, Mwenyezi Mungu awarehemu, lakini walikufa vigogo wetu, na ikawa hatukutanabahi kwamba historia pia nayo inakufa. Kila tukimzika mtu huwa tunamzika na historia yake, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatupa tanabuhi fulani, tukagutuka kwamba tusicheleweni zaidi, isipokuwa tuanze kunukuu. Kwa hivyo nikachukua juhudi mimi, ingawa niko nje ya nchi na niko sehemu za Kanada hapa, nikasema sitopoteza muda, isipokuwa nitajitahidi mimi kuwasiliana na wale wachezaji ambao walio hai, niwapigie simu, nifanye mahojiano nao ili tuanze kukusanya historia. Ama wale ambao washafariki, basi historia zao tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu, na alhamdulillah tumepata historia nyingi, tumeanza kuwajua wengi, na ingawa hatukujaliwa kuwaona, lakini juu ya yote sisi pia tunawatangulizia wao dua ya kwamba Mwenyezi Mungu awaghufirie dhambi zao, Mwenyezi Mungu awasamehe na awaweke mahala pema peponi insha Allah. Kwa hivyo sasa ni mkondo mwingine, mkondo huu ambao mimi napenda kuzungumza kwenu nyote, hususan wakaazi wa pwani nzima, kwamba wakati wa maneno mengi umalizike. Tumesema sana, tumezungumza sana, tumejitahidi kueleza, walofahamu wamefahamu na wasotaka kufahamu hawatofahamu, maadamu wao wameamua kwamba hawataki. Kitu cha msingi sasa ni kwamba sisi tunasonga mbele. Jambo kama hili ni muhimu kwa sababu ikiwa hatutofanya sisi wenyewe mambo ya kimsingi, basi tusitarajie kwamba kutakuja wengine waje watufanyie. Kama tunavyojua kwamba kuna siku za mashujaa. Siku za mashujaa zikija, tunaona jamii nyingine wanawatukuza mashujaa wao, wanawasifu, wanawataja katika mambo ambayo waliowahi kufanya. Lakini sisi bado tumekunja mikono yetu, twatarajia kwamba mashujaa wetu watatajwa. Jiulize wewe mwenyewe ndugu yangu, miaka mingapi imeshapita hujawasikia mashujaa wetu wakitajwa? Kwa hivyo mimi napendelea tuwe na msimamo ambao utakao kutupeleka mahali penye malengo mazuri, na msimamo wenyewe ni kwamba kuanzia sasa ni wakati sisi twataka tuwakumbuke, tuwataje na tuwazungumze mashujaa wetu. Hili ni eneo la kuhusu historia yao ya mpira. Walifika daraja za juu, walicheza watu wakawaona, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakunukuliwa, wakafa waliokufa, na Mwenyezi Mungu awarehemu. Kwa hivyo mimi nasema sasa ni wakati sisi twataka tugeuze ile hali ilivyo, tuandae semina yetu wenyewe sisi wa pwani, tushirikianeni, tuondoe mambo ya mizozo, tuondoe mambo ya hasad baina yetu, tuondoe mambo ya kuturudisha nyuma, tugeuzeni misimamo yetu. Wakazi wote wa pwani, hata wanasiasa wetu tunawaomba tafadhalini, Hili jambo la kuwatukuza wazee wetu na mashujaa wetu, hebu tulifanyeni ni jambo la kila mmoja wetu bila ya kuweka siasa ndani yake. Tufanyeni ni kama mfano wa watu wanapokwenda kuswali swala ya Idi, hata kama mko katika mirengo tofauti ya siasa, lakini mnaswali uwanja mmoja kama ndugu moja. Kwa hivyo sisi kuwatukuza wazee wetu, sisi kuwatukuza hawa mashujaa wetu wa mpira, tulifanyeni ni jambo la ujumla kwetu sote. Weka siasa mbali, wewe uko chama hichi, wewe uko chama kile, hebu tushikamaneni pamoja, tufanyeni semina moja ambayo tutawazawadi wale mashujaa wetu. Ikiwa wao washakufa, tutoeni heshima zetu kwa kualika jamaa zao waje wachukue zawadi kwa niaba zao. Lau wangekuwa wako hai leo, tungekuwa na Kadir Fara pale yachukua zawadi yake, leo tungekuwa na Alikaji wachukua zawadi yake, lakini wametuacha, wameondoka, na wameondoka kwa kusema la kweli, wameacha hali si nzuri katika majumba yao. Hali ni kama wamekuwa ni kama watu tu wa kawaida, na hawakuwa ni watu wa kawaida, kwa sababu wao waling'ang'ana ili kuinua jamii yetu juu. Sasa sisi ni wajibu wetu tukae chini. Hili jambo sisemi kwamba ni langu mimi, hili jambo ni letu sote. Mimi langu ni kutoa mwito kwamba haya magrupu tulionayo katika social media, watu wote wakae chini walijadili hili suala. Na kama kawaida mimi husema tusiwe ni watu wa kujidhalilisha, tusiwe ni watu, tuko idadi kubwa sana. Hata kama tutatoa michango yetu, tushirikiane pamoja, kutafutwe kamati itakayoongoza jambo kama hili litekelezwe, basi tutakuwa tumefanya wajibu mzuri. Historia itakuja kutueleza sisi katika huu muda tulionao sisi mwaka wa 2024 samahani, historia itakuja kutueleza sisi katika mwaka wa 2024 kwamba watu waliamua, na walipoamua kweli walifanya. Hebu tuchukueni mwaka mmoja mzima, tujengeni kamati ambayo itachangisha pesa, kutafutwe watu waaminifu, watu wacha Mungu ambao watalisimamia hili jambo, kutafutwe watu wenye ujuzi na tajriba ya kisawasawa ya kupeleka mambo. Tufanyeni jambo letu ili tulifurahikie sisi na wafurahikie kizazi chetu kitakachokuja. Naomba social media zote za pwani, chukueni nasaha kama hii. Ikiwa mimi ndugu yenu kutoka hapa hapa pwani nimekuja na nasaha kama hii, usiitarajie kwamba itakuja nasaha nyingine kutoka sehemu isokuwa hiyo. Ni hapa hapa sisi wenyewe twakumbushana, na kukumbushana kunasaidia. Sisi twakumbusha, wengine wakae chini wapange mipango. Twendeni na mipango ya kihalisi, mambo ya kisawasawa. Mwaka mmoja kuanzia leo, mwaka mmoja kuanzia leo, ikiwa leo nafikiri ni tarehe 28 kama sikukosea, mwezi wa Oktoba 2024 mpaka 2025 Oktoba, tutengeze semina yetu, semina ambayo tutaalika wachezaji ambao watakaokuwa bado wako hai, kwa sababu hatujui mpaka mwakani nani atakuwepo, nani atakuwa ashakwenda. Wale ambao washakufa, hili ni jambo litakuja lije lipango. Kitu muhimu, tutachagua kamati, kamati itapanga mipango kama hii, zawadi gani tutawapa na familia gani ambazo zitakazokumbukwa. Napenda kwanza mimi kwa heshima yao, Mwenyezi Mungu awarehemu huko aliko, kwa kuwapa wao heshima. Kwa mara ya kwanza napenda kutaja majina yao, na pengine huenda nikasahau au nikakosea katika kuwataja wengine, lakini wako wengi, wako wengi, wako wengi. Hebu tuwaenzi watu wetu. Katika kuwaenzi wao, basi Mwenyezi Mungu huenda akatubariki na sisi ile hadhi yetu ikarudi mahala pake. Twawakumbuka na ningependa kutaja majina yao ili nyoyo zetu kidogo zipate hisia nani tunaowazungumza. Kadir Fara, Ali Kaju, Ahmed Omar, Ahmed Brek, Jabir Riziki, Jabalain, Rajab Sumba, Abdul Baraza, Ali Sungura, Muhammad Magogo, Mahmud Muhammad, Mahmud Abbas, Nasr Omar, Nasr Doran, Badi Ali na mtoto wake nani? Badi Ali, nani huyu? Badi Said, Badi Ali, Philip Tole, Abdullah Ghazal, Said Ali Refari, Miraji, Maulidi, Mzee Mudu. Tulikuwa na makocha vile vile, Muhammad Khairi, Sheikh Tahiru, Ricky Solomon, na wachezaji chipukizi mbalimbali ambao walioko, ambao bado wako hai wengi wao. Na shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kwamba twayakumbuka haya ikiwa bado wao wako na sisi. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Twaendelea kuwataja watu kama mzee wetu Tobi, aliyekuwa ni nguzo muhimu sana katika timu ya Ngome. Kulikuwa na kina Mtue, kulikuwa na kina Kaawele. Abdurrahman Sharif umri wake karibu wote ameumaliza kututengezea sisi historia na kuzihifadhi picha za wachezaji wazuri wazuri. Sadla Khamis, Mungu amrehemu. Mbarak Said bado yuko hai, Mwenyezi Mungu ampe umri. Ali Mbarak na wengine wengi na wengine wengi na wengine wengi. Ndugu zangu, hebu tulainisheni nyoyo zetu, tuweni na huruma kwa watu wetu. Mwenyezi Mungu atubariki katika kizazi chetu kitakachokuja. Historia hii iwafikie, waone kwamba tuliamua siku fulani mwaka 2024 kwamba sasa tunataka mabadiliko. Habari ya kuteta sisi kwa sisi tupunguze, tuondoe, tutengeze semina moja, tufanye fundraising pwani nzima, tutafanya fundraising. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, zikusanywe pesa, kamati ambayo ni kamati ya kisawasawa, wenye ujuzi na wacha Mungu, hizi pesa watazitendea kazi inayowajibika. Wataamua wao ni zawadi gani za kuwapa, wataamua ni nani na nani wa kupewa, na jambo hili likifana mara ya kwanza litakuwa ni jambo la kila mwaka. Mwito wangu, wanasiasa, tushikamaneni katika hili. Ikifika wakati wa semina kama hii, tuacheni siasa kando, sote tujumuike pamoja kama wapwani, tutie nguvu yetu mahali pamoja, na biidhnillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tutakuja kufaulu na historia itakuja kutuzungumza vizuri. Kwa haya machache nasema Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu aturudishie hadhi yetu watu wa pwani. Dhulma zilizopita juu yetu Mwenyezi Mungu ndiye shahidi, na ikiwa Mwenyezi Mungu sisi tutaamua kurudi kwake, yuko tayari kutusaidia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khaira.